Usijiite malaya kati unalala kwa mama yako, we malaya mtumbo. Usijiite malaya kati kula kwako kwa tabu, we malaya taira.
Hii ni video ya mtoto mdogo ambaye imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha akifanya shughuli za UMC kwenye hali ambayo ipo kinyume na maadili. Ilipostiwa na mwigizaji Batuli na watu wengi walimtagi waziri wa jamii, maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima amtafute mtoto na ajue nini kilikuwa nyuma yake mpaka akapelekea mtoto huyo kufanya shughuli za UMC kwenye tukio kama hilo, ikizingatiwa ni tukio ambalo lilikuwa na maadili ambayo yapo kinyume na utaratibu wa maadili ambayo tumeyazoea wa Tanzania. Sasa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima ametangaza kuwa wizara yake inamtafuta mtoto ambaye video zake zimesambaa mitandaoni zikimwonyesha akifanya kazi ya MC mshereheshaji kwenye shughuli ya watu wazima. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, waziri alisema tatizo sio kipaji cha mtoto huyo, bali ni aina ya maneno ambayo ameyatumia kwenye video hiyo hayalingani na umri wake. Wengi mnanitagi sana kuhusu huyu mtoto. Tatizo lake sio kipaji cha kuwa MC, bali maneno makali anayotumia ambayo hayalingani na umri wake. Huyu bado mdogo sana, hii imezidi sasa, da, mamlaka husika likomeshe hili, aliandika Waziri Gwajima. Amesema kipaji chake kingeweza kukua kwa njia sahihi na yenye maadili badala ya kuendelezwa katika mazingira ambayo huenda yakaharibu malezi yake. Waziri ametoa wito kwa wananchi wenye taarifa kumsaidia kumtambua mtoto huyo kwa kumpa maelezo kamili kuhusu anapoishi, ikiwemo mkoa, wilaya, manispaa, kata, mtaa, nyumba anayoishi, aina ya shughuli aliyokuwa akiendesha kama MC. Mengine ustawi wa jamii watajua wakifika huko. Asanteni sana, alihitimisha kwa kutoa taarifa hiyo. So ni miongoni mwa habari ambayo imechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, na pia hii video imetrend sana mpaka imemfikia mwigizaji na imeweza kumfikia pia Waziri Gwajima. So ni mtoto ambaye anatafutwa sasa hivi, lakini wewe pia unaweza ukaniwekea komenti yako hapo kuhusiana na hichi kitendo ambacho amekifanya huyu mtoto cha kusherehesha na maneno ambayo ameyazungumza, kama video nilivyokuwekea hapo mwanzoni na mwishoni nitakuwekea namna ambavyo ilivyomalizia. So make sure subscribe and turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.